ما أعطيت. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، وبك المستغاث وأنت المستعان. اللهم إنا نسألك مما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نسألك التوبة الصادقة النصوحة، ونسألك حسن الخاتمة عند الموت يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا عالم الغيب والشهادة، يا رحمن الدنيا ورحيم الآخرة، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما يا أرحم الراحمين، ولا تعاقبنا على شيء، واغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجينا من النار، واصلح لنا شاننا كله. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. ادعوا مخلصين له الدين، الحمد لله رب العالمين. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa idhni ya mzee wangu, baada ya kuwa mashukuru, baada ya kuwa maombi ya Mungu, hakika ana huzuni kubwa kwa sababu amewazoea. Asubuhi mkila pamoja, mchana mkila pamoja, usiku mkiwa pamoja. Hata nyumbani alikuwa haendi tena, amewategua nyinyi na ameomba ruhusa huko, asema kwa sasa mimi nina watu wangu hawa, mimi nataka nibakie na wao mpaka niwe, hata wakiwa wataka kubakia kuendelea zaidi, na yeye uko tayari kubakia na nyinyi hapa.
Nimeuliza gari mmechukua vita siku ngapi? Wanasema mwezi.
Haya, mzee asema
Sijui hata siku 4 5 hazijatimu mtakurudi.
bila shaka hakuna kitu kizuri kama mapenzi. Panapokuwa na mapenzi basi hakuna jambo ambalo kwamba ni ajizi. Kila kitu kinakuwa chepesi. Na kwa muda huu mchache ambao kwamba tumeishi pamoja, wallahi mapenzi yameongezeka. Sijui nyinyi, sisi mapenzi yetu kwa nyinyi yameongezeka. Kwa sababu mmetuonesha mapenzi makubwa, mmetupatia wakati wenu, nguvu zenu. Wallahi hili ni jambo ambalo kwamba huwezi kulipata kwa pesa. Hili huwezi kulinunua. Kuna mambo waweza kwenda dukani ukanunua, lakini je, mapenzi utaweza kwenda dukani kununua? Tena mapenzi yenyewe ikiwa ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Haya hayapatikani isipokuwa katika vikao vya msifu Mtume, hayapatikani isipokuwa katika vikao vya kheri, haipatikani isipokuwa kwa silsila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, silsila za mawali wake, silsila za watu wema, silsila ya tarika hii ambayo kwamba ya kutupeleka sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hizo njia hizo ndio kupatikana furaha kama hii. Hakuna kwingine ambapo kwamba tutaweza kuzipata furaha kama hizi. Na safari mmekuja Lamu, nyinyi mmeona mmekuja Lamu. Mmekwenda wapi? Mmekwenda kwa Habib Saleh, mmekwenda kwa wapi? Kwa mjukuu wa Habib Saleh. Hilo ndio mlolijia nyinyi, na kwa Habib Saleh mfike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa zaidi ni kwa mbali mmekuja kwa Habib Saleh, mbali mmekuja kwa Habib Muhsin, mbali mmekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri, mmetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumu ar-rasul lawajadullaha. Basi tukue ni bishara kutokamana na aya hii. Lao nyinyi mtajidhulumu nafsi zenu. Dhulma si kwa umemdhulumu mtu, dhulma ni kufanya makosa, dhulma umepitikiwa, dhulma mwanadamu amedanganyika. Walau annahum dhalamu anfusahum ja'uka, watakujia wewe mtume, watakujia wewe mtume. Angalia hii kafu ya khitab kumaanisha hata tukiswali sisi mtume halinganiwi isipokuwa kwa nini? Kwa kafu ya khitab. Hii ina maana nini? Maana khitabu, mnajua nyinyi ni walimu na ni wasomi. Khitabu ni kuzungumza na mtu ambaye kwamba yuko mbele yako.
Yuko na wewe. Kumaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam salawatu rabbi wasalamu alayhi uko na sisi. Mwenyezi Mungu akituambia asalamu alayhi, angetuambia tuzungumze hivyo. Na aya ya Qur'ani pia ingekuwa jau ilaihi, wangemujia mtume, lakini jauka kumaanisha hii ni njia mlioifuata nyinyi, kuja huku kwa Al-Habib Saleh, kuja kwa Al-Habib Muhsin, ili kufika kwa mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hii ndio sahihi kwa kumujibu wa Qur'ani ambayo kwamba alivyoeleza. Jauka fastaghfirullah, wakamwomba Mwenyezi Mungu istighfar, wastaghfara lahum rasul. Kwani hivi Mwenyezi Mungu hatoshi kutuombea istighfar? Si yeye ndo mwenye kila kitu, lakini atuambia la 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 la, huwezi kufika kwangu mpaka ufike kwa wapenzi wangu. Tunashaka kuwa Al-Habib Saleh ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu? Tunashaka kuwa mzee wetu Al-Habib Muhsin ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu? Basi hii ndio hii silsila ambayo kwamba tumekuja. Hakika ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa. Mzee wangu sijawahi kumuona katika maisha yangu kama mara hii. Furaha ilikuwa ni kubwa sana, mumempa furaha kubwa sana. Na kwa sababu nyinyi pia akiwajia kule na nyinyi mnafurahi au mnakasirika mzee anapokuja? Ha? Nyinyi mwafurahi, tunajua nyinyi mnafurahi, mna furaha kubwa sana mnapojiwa na mzee. Na yeye basi mujue pia kama nyinyi mnavyofurahika, na yeye pia mkimjia huwa akifurahika mno kupita kiasi, tena mara nyingi zaidi kushinda nyinyi mnavyofurahika. Atamani afanye chochote kwa ajili yenu, atamani kile anachoweza, nguvu zake zote alonazo, mali yake yote alionayo, uwezo wake wote alionao, wakati wake wote awapatie nyinyi. Ndio mnashuhudia hapa, alfajiri mkiamka mko naye, mchana mko naye, usiku mko naye, kila wakati anapokwenda huwa ndio raha yake na furaha yake. Mwenyezi Mungu inshallah hii jambo hili lidumu na liendelee na isikatike. Sisi tumepokea kwa Al-Habib Saleh na Said Ahmad Badawy. Said Ahmad Badawy amempatia mtoto wake Al-Habib Ali Badawi. Al-Habib Badawi leo ametupatia mtoto wake huyu Said Muhsin bin Said Ali Badawi. Tutaraji na nyinyi pia silsila iendelee hivyo hivyo, tushikamane hivyo hivyo, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kutangamana katika mambo ya kheri kama haya. Na hakika hakika, wala msione shaka, hakika hii ndio njia sawa na hii ndio, huku ndio kufaulu. Na mna nyinyi kama alivyowaambia mzee, amemwambia vipi? Ambia muombeni Mwenyezi Mungu. Muombeni, japokuwa Mwenyezi Mungu hakutuhakikishia kwa yani japokuwa lile mnaloliomba labda pengine halikuwa, mkadhani labda msidhani kwa hali tena au bado, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yatosha kule kumwomba Mwenyezi Mungu vile vile nini ni ibada. Usipate kile unachotaka, lakini umepata thawabu kwa kuwa umefanya nini? Umemnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuna hakika na tunataraji inshallah hakuna linalopotea. Kila kile tunachokifanya, kila kile tulokusudia, ala qadri al-atiya au ala qadri al-niyya tati al-atiya. Kwa kadri ya nia zetu ndo zile vipawa Mwenyezi Mungu anatupa. Tukuze nia zetu, tuzipanue nia zetu, wala usiombe kidogo kidogo, we omba makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Omba makubwa zaidi ya dunia nini? Ya dunia si chochote si lolote. Wala tusiwe na haraka na kwa tupate hapa duniani, lakini tuombe huko kesho. Huko ndo kwenye maisha milele. Huko ndo kwa kuelekewa na kuzingatiwa na kupiganiwa, si haya mengine yote. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hapa duniani, atatupa na kesho akhira. Kwa amri ya mzee, ataka kila mmoja, kila sehemu iliyokuja katika hapa, kila ambao kwamba ni kiongozi aweze naye kueleza kama yeye alivyoeleza yake, na akazungumza na nyinyi, na nyinyi mteguaneni mmoja mmoja, dakika chache chache, kila mmoja aeleze ile hisia zake na atuambie vile vile, bwana, mimi nimekuja lakini sikufurahika mara hii, kuna upungufu fulani, tuko tayari sisi, au sio? Mwakani turekebishe, tuko tayari. Mwakani tuambieni ustadh, mara hii tumekuja lakini kesho mwakani tutataka tufanye hivi na hivi na hivi. Hata mkituambia kwa mwaka jana, mwaka huu tulikuja juma ngapi? Mwaka juma ngapi? Jumatatu. Mwakani sisi tutaka tuje kabla ya Maulidi kwa mwezi mzima. Lile ambalo kwamba mwataka nyinyi tuambieni, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah kutekeleza. Hii ndio mukaddima ambao kwamba nimependa niutoe. Inshallah kwa tutapenda tusikie sauti zenu pia, Mweletewe toe hisia zenu inshallah. Naam.
Nafikiri tuko na watu tofauti tofauti, na wengine kutoka wapi,
Ndio hiyo tunataka kila anaisimama aeleze yeye atoka wapi.
pengine kuna watu wengine ambao ni wingi hapa, kuna watu wengine ambao
Ndio kiongozi, mtu yote ambaye kwamba tumuona tumpe na naam.
pengine wengine hapa ni.
Kuna wengine ni umma hapa, ni mtu mmoja amekuja kutoka sehemu fulani, lakini yeye ni akilisha watu wengi. Na nyote nataraji mngekuja hapa, hamkuja. Kuna watu nyuma yenu, kuna watu wanatarajia haya bwana, mmetoka kwa Al-Habib Saleh, mmetoka kwa bwana, mmetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtuletea zawadi gani? Wanasubiri kwa hamu huko, mkienda mpokewe kwa mikono miwili. Nyinyi mmetoka huko kwenye kheri, kwenye sifa za Mtume. Bila shaka kila mmoja ni balozi. Kila mmoja katika nyinyi ni balozi, amemwakilisha yule ambaye kwamba aliyoko kule nyumbani inshallah. Naam. Tuomba tusikie sauti zenu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuwezesha kufika hapa. Sio uwezo wetu wala sio ujanja wetu, isipokuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sote kwa uchache wa shukurani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na ukamilifu wa shukurani ni kukatazika na yale Mungu aliyotukataza na kuamrishika na yale aliyotuamrisha. Mimi naitwa Ramadhani bin Awadhi, niko Moshi Majengo. Kituo yetu pale inaitwa Madrasa ya Baitul Muqaddas. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuja kwa wazee wangu hawa kupata baraka zao, lakini pia nawaomba wazidi kutuombea Mungu. Lakini pia kama kuna mahali ambapo kwa mimi nimewakosea, basi naomba wanisamehe kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini pia nawashukuru sana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa haya machache yatoshe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah rabbil alamin kwa kutujalia sisi sote tumefika salama na tukahudhuria maulidi zote tulizotembelea na tukasoma kwa salama. Hizo ni neema kubwa sana. Mimi kwa majina naitwa Idha Maria Ahmed, ni mkazi wa hapa Voi na nyumbani kabisa hasa ni Mombasa pale Changamwe. Basi ustadhi wetu Ismail ndugu yangu tuko naye, na mimi nina mashamba pale Taveta, tuko naye jirani na mambo yake mengi tuwashirikiana naye pamoja. Akanambia kuna maulidi Lamu, nikamwambia basi sawa, sisi tutaondoka pamoja. Nikamwambia inshallah nikipata nafasi basi tutaenda pamoja. Baada ya muda kidogo akasema wenzangu wamenipita wakaenda, lakini mimi nimebaki kwa sababu kulikuwa na kikao muhimu. Mimi nikamwambia basi wewe madamu untia nia ya kwenda, wewe utaenda, fanya bidii tu, wewe uje, ukifika Voi utafika huko kwa maulidi. Basi mimi Mwenyezi Mungu akajalia tukapanda basi tukafika paka, akaja tukasema tukaja naye pamoja na sote tukafika pamoja paka tukahudhuria maulidi ya hapa Lamu. Tuwashukuru kwa neema Mwenyezi Mungu, ilikuwa maulidi ya furaha na tumekaribishwa vizuri hata si vile nilivyofikiri. Na mimi pia kuna wale walimu ambao nimekaa nao, kuna Ustadh Zakaria, kuna Ustadh Muhammad, akaniambia ukifika Lamu usikose kufika kwa Sheikh wetu Muhsin. Nikamwambia mimi basi inshallah nitamtafuta wewe Sheikh wetu inshallah. Sasa baadaye Ustadh Ismail ananiambia wewe tafuta nini pale huko ndio sisi tuko. Pale huko ndio sisi tuko. Basi kawa neema Mwenyezi Mungu, maanake kwa nia tulipokuwa naja pia kwa sababu yake, na Mungu akajalia nikafika hapo hapo na tukakaa na umetukaribisha vizuri, nimefurahi, umetufanya mambo ya kheri mengi, na Mwenyezi Mungu ajalie tuzidi kuja Na pia tutakuomba wewe na watoto wako pia mtukaribie kuja kwetu kule Voi, pia tutatamani tuwakaribishe. Alhamdulillah, lamin tushukuru Mwenyezi Mungu atujalie na atutangulizie mazuri mengi zaidi. Na Mwenyezi Mungu ajalie turudi kwa salama, na tukifika kule tuzidi kupendana na tuzidi kumkumbuka ustadhi wetu na tusaidiane kwa mema. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Ustadhi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Mgala, Kiswahili changu ni Kiswahili ya shida. Kwa hivyo maeleko yangu mtu anachukua hiyo. Hiyo ndio masemo yangu inshallah. Tunashukuru Subhanahu wa Ta'ala Mungu. Alhamdulillah tumefika mahali mzuri kwa ahli ya Rasulullah. Kwa ahli ya Rasulullah. Habib Saleh anashika wa orma. Wanashika watu wetu naweka kwa bega yake hapa. Sababu ya Habib Saleh na Mtume, watu wanatoka Wayu. Mimi nakumbuka babangu natoka Wayu na mguu, na barabara hakuna, wanaenda barabara azunguka, anafuka na hola, anakuja barabara hii kutoka Wayu paka hapa na mguu. Dunia ana mabadiliko. Watoto wetu mnakuja kupata elimu hapa, baadhi wao wanagauka na kuwa wanasaliti maalimu yao, lakini sisi hatupinduki hapa. Sisi na Habib Saleh na Ali ya Rasulullah ni watu moja. Tunaamini Mwenyezi Mungu, tunaamini Mtume, tunaamini ya kwamba Habib Saleh ni kiongozi yetu, ni baraka yetu na nuru yetu, na inshallah tunaiga ile mafano ya tuwachia. Mimi takriban muda maka 40 kutoka 84 sijakanyaga hapa. Binadamu anagafilika, anaangia mambo ya siasa. Wakati natoka kwa siasa mimi nashikana na Mamburi, mi huwa maulidi yangu nafika Mamburi na narudi. Bahati tumekutana na Ustadh Musin. Mimi najua mzee yake, mimi najua wazee ile ya zamani. Alhamdulillah, Ustadh Musin kwa bahati yangu umefika paka nyumbani kwangu. So insha Allahu taala, sisi tupendane. Tupendane kwa sababu wa Mwenyezi Mungu na tupendane kwa maagizo ya Mtume. Kawaida hata hayawani, hata mnyama iko ile mtangulizi natangulia, hata binadamu iko hivyo hivyo. Sisi Mwenyezi Mungu unatuumba ardhi, natuumba, unaumba Mungu, Mungu naumba ardhi na vilivyo ndani ya ardhi na samaa, alafu Mwenyezi Mungu naleta mtume. Basi ahli ya Rasulullah ni macho yetu na ni nuru yetu na ni baraka yetu. Sisi inshallah katika uhai yetu hatuachani, tuko pamoja. Na mimi kwangu Rajab wa mwisho iko Maulidi. Rajab wa mwisho tarehe mimi sijui tarehe. Rajab ya mwisho Jumaa, Jumaa mwisho ya Rajab. Jumaa mwisho ya Rajab, hakuna Jumaa nyingine, Jumaa nyingine inakuwa Shaban. Jumaa mwisho inshallah hiyo iko Maulidi. Wale wa Tanzania wa ndugu zetu pia inshallah mtu napata nafasi kupitia Sharifu, inshallah nakaribisha nyumbani. Kama tuko hai inshallah tutakuwa pamoja inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atupatie baraka hapa na baraka hapa. Kama mtu nakuja kwa baba yake, kama mtu nakuja kwa wazazi yake, kuna kitu atakosa. Sisi tunakuja kwa wazee wetu, Tunakuja kwa baba yetu, tunakuja kwa mama yetu, hatukosi tupo hapa inshallah taala. Mahitaji yetu tatimia na mapenzi yetu tazidi inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Talha. Ngoja umalize.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi salatan haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Amma ba'd. Mimi ninaitwa Muhammad au Said Muhammad bin Abi Bakar bin Muhammad Qadhi Al-Masilatu Al-Ba'alawi min Wasin. Na mimi nilimfahamu kupata jina la Ustadhi Muhsini kwa miaka kadhaa ambayo pasi kumjua, kuonana kwa uso. Sikia watu tu wakisema kuna Ustadhi Muhsini, Ustadhi Muhsini, Ustadhi Muhsini, lakini kule kufahamikiwa huyu ustadhi anayetajwa hivi ni yuko vipi. Lakini kwa bahati nzuri siku moja akafikiwa akafika mji wa Wasini, ndipo nilipoweza kumuona huyu Ustadhi Muhsini wakati huo, kwa sababu yeye ni mmoja pia alisomesha wakubwa zangu huku, na wengi katika sehemu ya Kwale pia walimjua Ustadhi Muhsini zaidi, kwa sababu ya wao ndio walikuwa kusomesha na Ustadhi Muhsini na wakastafidi vya kutosha mpaka sasa hivi wako na nyanja mbalimbali za katika usaidizi wa kuendeleza masuala ya dini kwa kupitia Ustadhi Muhsini. Na mimi pia nikafikiwa kuja kukutana naye kwa mara baada ya mara. Kwa hivyo hata siku moja katika kuja hapa Riyadha nilijijia tu kuja kutembea huko nyuma kabla sijajuana na Ustadhi Muhsini pia. Basi katika halka kama hivi tulikuwa naye almarhum Said Hussein Badawi katika watu kuelezana, eleza kutoka wapi yule. Sasa nami nikaeleza, akasema wewe kumbe kutoka Wasini, nilikuwa nimekaa naye karibu kama hivi. Anambia sasa wewe uko hapa Riyadh muda gani? Anambia mimi niko na siku tatu hapa. Uko hapa siku tatu? Anambia mimi niko hapa siku tatu. Basi hustahiki kuketi pale Riyadh. Wewe ni mtu wa nyumbani, kwa sababu mzee wangu mwenye Badawi yeye ndiye akija Wasini amefika nyumbani, na yeye haendi Tanzania wala kwenda, akipita yani katika kwenda sehemu za huku South hapiti, ila lazima atafika pale Wasini na atakaribishwa kwa uzuri na watu kustafidi katika kumuuliza masala mbalimbali mwenye Badawi wakati huo. Kwa hivyo wewe sasa hivi usitumie pale Riyadha, wewe chai nitakayokunywa mimi ndio chai utakunywa wewe, chakula cha mchana nitakachokula mimi ndio nawe utakula wewe. Kwa hivyo kuanzia siku hizo mimi nami ndio nikabariki kuja katika mji huu, na mashallah Ustadh Muhsin naye hilo kama alikuweko, hakuweko, lakini kama alikuweko mpaka sasa hivi Ustadh Muhsin tuko pamoja sana. Hata siku za nyuma nilikuwa kuna yeye katika safari, tukaja zetu huku mjini Lamu, na akanichukua kama mtoto wake, kila kitu katika maandalizi, kila kitu alikuwa akinifanyia. Kwa hivyo hilo ninashukuru kwa wao kutuauni katika masala ya muawana wa huo wa kusaidiana na kutambuana. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa hapa sina zaidi kulingana na wakati. Kwa hivyo wa hadha, salamu alaikum wal afu minkum.
Wa alaykum salam. Shukran Sharif, shukran Sharif. Talha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi uli hidayati wal wafa.
Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittibaa. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina nimesimama hapa mbele yenu ni naitwa Talha ibn Shafi ibn Suleiman. Mimi natoka Dar es Salaam, Kigamboni. Na mimi ni mwanafunzi ambaye nimewahi kusomeshwa na ustadhi. Kwangu mimi si ustadhi, kwangu mimi ni baba yangu. Nazungumza kwamba ni baba yangu kwa sababu mazingira yangu mimi katika kusoma, nilikuja kusoma nikiwa ni mdogo sana. Watu wote huwa wanakuja kusoma hapa baada ya kuhitimu skuli, baada ya kuwa na miaka zaidi ya 18, lakini kwangu mimi nilikuja kinamna nyingine. Mimi nilikuja nikiwa nina miaka 13 au 14. Nilitolewa na mzazi wangu kutoka Dar es Salaam Kigamboni mpaka Riadha, nikawa nimefuatishwa na watu wakubwa ambao ni ndugu zangu wa Kipemba, kwamba hawa wao wakanibeba kama amana wanifikishe kwa Ustadhi Muhsin. Na baada huku nikiwa nimepewa barua na baba yangu, hii barua nenda ukifika mpelekee Ustadhi Muhsin, mwambie nimetumwa na baba yangu nije unisomeshe. Ile barua sikujua ndani kumeandikwa nini, nikaja nikamkabidhi Ustadhi Muhsin. Mpaka Ustadhi Muhsin alipokuja kuniona mimi ananiuliza, wewe umekuja kweli? Kwa sababu aliwahi kuja katika hadhara ya Kigamboni, ya hadhara inayosimamiwa na masharifu na Kulateni kina Skaba, yeye aliwahi kuja. Ndipo nilipokuja kuonyeshwa na baba kwamba huyu ndo ustadhi utakwenda kusoma kwake. Kwa hivyo tuliwahi kuonana kule, ndipo nilipokutana na yeye huko Lamu, akaniuliza wewe umekuja kweli? Kwa sababu nilipokutana naye kule alinipatia interview ambao nilifeli. Nilipokutana na Ustadh Muhsin au babangu, yeye ilikuwa kila anapokwenda huwa na kitabu mkononi. Akanambia unataka kuja kusoma? Naam. Nikamwambia ndio. Akanifungulia kitabu, soma, unaweza kusoma hapa? Nikamwambia sijui kitu. Hiyo ndio interview alionifanyia huko huko Kigamboni. Akanifungulia kitabu, soma. Nilipofunguliwa kile kitabu nikamwambia siwezi kusoma. Kumbe ilikuwa ndo suna ya Mtume, alipoambiwa soma alisema nini? Na mimi nikamwambia hivyo hivyo. Hapo sijasoma wala sijui chochote. Madrasa nilokuwa nasoma kwa ufupi tulikuwa hatusomi. Madrasa zetu kule Dar es Salaam wazijua ni zile za matwari makubwa. Mimi nilikuwa ni mmoja katika player wa kupiga hizo matwari. Qur'ani tuliokuwa tunasoma hata kuhitimu kwa ufupi nilikuwa sijahitimu Qur'ani. Kwa hivyo hayo ndio mazingira niliotoka nao kule. Ndio hata ustadhi aliponiona akanambia, hivi umekuja kusoma kweli? Manake hakuamini kwamba nitakuja. Na nilipofika huko akanipokea kwa uzuri, nashukuru alhamdulillah. Mpaka yeye kwa kuwa ndo nikasema ni baba yangu, akaniona kwamba we hufai kutangamanikana na hawa watu waliokuwa hapa, kwa sababu nikija na wakuta ni watu wazima, watu wengine wana familia, wengine wana makazi, wengine wana majukumu. Ustadhi akanambia kwa mdomo wake kwamba wewe hutoweza kutangamana na hawa kwa sababu hawa ni wakubwa zako. Akanitafutia yeye kwa bidii yake huko upande wa Langoni, Lamu, Langoni huko. Akanitafutia mama, akanambia wewe utakaa kwa huyu mama mpaka utakapokuwa mkubwa.
Na wewe mwenyewe uhisi kwamba unaweza kutangamana na wale wenzako, ndio utafanya nini? Sasa huyu mimi naweza kumuita mwalimu. Kwa hivyo huyu ni baba tayari alikuwa ashafahamu mimi sifai kutangamana na wale, na alikuwa anajua jambo ambalo linalofaa kwangu mimi kwa ule umri nilokuwa nao. Basi na mimi kwa kuwa ni kweli nilikuwa nataka kusoma, nikakaa na ile familia ambao walonisakabadhisha kwake, mpaka mimi mwenyewe nilipoona sasa mazingira ya kule, mambo ya ma TV na anasa zinginewe za katika mji, mwisho nikawambia sasa mimi hapa nilipofika si kwamba nagombana na nyinyi au natesa na nyinyi, lakini nawaomba ruhusa, nitakuja kuwasalimia, lakini nataka kila kitu changu nikifanyie madarasa. Na tukaelewana kwa uzuri, ikawa mimi naenda kuwatembelea, ikiwa sina kazi madrasa naenda kukaa muda ambao naweza kukaa, kisha narudi. Kwa hiyo wale wenzangu kwa sababu walikuja ni watu wazima, wao waliona kusoma labda ni jambo ni kama kutalii. Wakakaa, baada ya muda wakaniambia, sisi tulipatiwa wewe ni amana na baba yako tukulete huku kusoma, lakini sisi tumeshindwa. Je, una salamu gani tuende tukamwambie baba yako? Nikamwambia mimi sina salamu zozote, nendeni mkamsalimie tu. Huna habari yoyote. Wakati huo hakuna simu, hakuna ujumbe wote unaweza kutuma zaidi ya kumtuma mtu kwa salamu za mdomo au umwandikie barua. Nikamwambia kamwambieni baba yangu mimi naendelea na masomo. Sisi tu wakubwa zako tumeshindwa, utaendelea na masomo? Nikamwambia mimi ni mdogo, lakini najua nimekuja kufanya nini huku. Ah, sawa. Wale walipofika kule habari wakaenda kumwambia baba kwamba sisi tumeshindwa na mtoto wako tumemwacha huko. Baba kule akawa ni kama ameshikwa na wazimu, hajui atafanya, kwa sababu kule habari za huko kila mtu anazijua. Wao walipokwenda kule wakamwambia hata baba kwa sababu ya umri wake hakufaa kukaa katika markaz, imebidi apelekwe mjini. Kwa hiyo huko ndo ukubaya zaidi. Mimi mwaka wa kwanza kurudi nyumbani, baba ananielezea, ananiuliza maswali utafikiri natoka ndani ya shimo. Nikamwambia kweli wameniacha, lakini mimi kwa sababu umenituma kwenda kusoma, mimi baba nitafanya bidii, nitasoma insha Allah, na kile ambacho Mungu atakanijalia kukipata utakiona. Basi kwa fupi nikasoma mpaka tukamaliza katika, na tumesoma pamoja na ndugu yangu Fakhru, tumemaliza klasi moja mimi na yeye. Mimi nikapata bahati kwa kuwa mimi katika mji wa Lamu sikukaa kama mtoto wa kigeni, nilikuwa kama ni mwenyeji, na ustadhi yeye mwenyewe katika madarasa huwa hakuna sheria ya mtu kwenda kufanya kazi nje. Ustadhi yeye mwenyewe akanipatia ruhusa, akanambia, wakaja watu kwake yeye mwenyewe kwamba tunamtaka huyu kijana kwa kuwa tunamsikia sauti yake akiadhini, tupatie aje atuswalishie pale msikitini kwetu au atuadhinie. Kuna msikiti maarufu hapa hapa baharini unaitwa Raskop. Ikawa mimi naenda pale naadhini, imamu kama hayuko naswalisha kwa idhini ya baba yangu au ustadhi wangu. Sikujipeleka mimi mwenyewe kwamba nimekwenda kutafuta kibarua. Walikuja kupitia kwake na yeye ndo akanambia, akaniruhusu nikaenda. Ikawa mshahara wangu wanaonipatia ni shilingi 500 kila mwisho wa mwezi. 500 wakati huo ulikuwa ukipewa, hasa kwa mimi mwanafunzi nilikuwa sina kazi nazo, madamu ninakula madarasa, zile pesa nikamwambia hizi niwekee mimi mwenyewe, niwekee wewe mwenyewe, zitanisaidia wakati nitakapokuwa na shida. Basi kwa fupi hivyo ndivyo namna nilivyoishi mpaka tulipomaliza. Nilipomaliza kwa bahati, mimi nilikuwa na azma ya kwenda nyumbani, lakini Mungu akanambia bado hujaenda nyumbani, unahitajika. Mimi sijamaliza tayari nimeletewa barua, kama tulivyosema wakati huo kulikuwa hakuna simu. Nikaletewa barua, bwana wewe ukimaliza kusoma, na tumesikia mwaka huu unamaliza thalitha mutawasita, unamaliza thanawi, basi tunakuomba upitie Malindi, kuna kazi tunataka kukupatia. Hii ndio ikawa ni sababu ya mimi kushukia Malindi, na mpaka leo niko katika mji wa Malindi kwa baraka za mzee wangu, baba yangu, mlezi wangu. Na nasikitika tu kwamba kwa sababu majukumu ya kusomesha niliyoko nayo pale, kusomesha sawa, tunaweza tukafunga madarasa, lakini msikiti haufungwi. Mimi nasikitika kwamba na miaka 20 sijakanyaga hapa. Nina miaka 20 sijakanyaga katika mji wa Lamu. Na sababu ni kwamba msikiti nilioko mimi niko msikitini, niko na madarasa. Msikiti ambao niko mimi ni msikiti wa Ijumaa, na niko mimi na mwadhini. Mwadhini hawezi kutoa khutba. Mwadhini yeye ni kuadhini tu. Lau ingekuwa yule mwadhini anaweza kutoa khutba, basi angalau ningekuwa napata nafuu, naweza kusafiri au kila mfungo sita kuja. Lakini nasikitika kwa hilo, baba yangu utanisamehe, na wajua uzito wa kazi kama hii au jukumu kama hili, na hasa wale wasimamizi wa msikiti kama ule ni mtu ambaye unamfahamu, ni mama yetu ambao tulikuwa naye hapa hapa Malindi, tulikuwa naye hapa katika mji wa Lamu. Ni hababa, ni mama ambaye msimamo wake kidogo ana msimamo, tuseme ni msimamo mzito au ni msimamo ambao kwamba yani msikitini bila kusikia sauti yangu anaona bado hakujaswaliwa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu yangu inayonifanya mimi nisije mara kwa mara. Kwa hivyo utanisamehe baba yangu, lakini insha Allah mwakani roho zikiwa hai, madamu tumefungua hii, Mwenyezi Mungu ameleta taufiki, basi na tunatarajia na mwakani insha Allah tutahudhuria. Hii ndio information yangu kwa uchache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba sisi tulioko hapa atutakabalie kila ambao tuliolijia. Vile vile mimi mwenyewe binafsi nimekuja na mashakili yangu chungu mzima, nimekuja na tarajia hasa nitakapokuwa nimerudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungulie kila ambalo mimi na kila ambalo kuwa na matatizo Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah. Na kwa upande wa mzee wetu Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala amfungulie kila lake lilofungika na amtatulie kila ambalo kwamba liliokuwa limetatizika. Tumeyasikia mengi, hatufai kuyarejelea, lakini hii ndiyo sunna. Na ikiwa yeye ni mmoja katika, ni mtu ambaye ana damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili hawezi kuliepuka, haliwezi kuliepuka. Kwa hivyo inshallah ni katika bishara njema. Na ukimuona mtu yeyote ambaye ana damu ya Mtume hana matatizo, basi huyo ana walake ni katika damu yake. Kwa hivyo hii tunampatia bishara mzuri, tunamuomba tuna yeye asitusahau kwa dua ili Mwenyezi Mungu atusailishie inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam. Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Hakika kama tulivyosikia taarifu za wenzangu kutoka sehemu mbalimbali, na mimi kwa ufupi naitwa Abubakar Yusuf Kimanja, ni mwenyeji wa Dodoma, wilaya ya Chemba. Tupo katika kijiji cha Soya, na kwa ufupi ratiba nzima ya safari ya kutoka kule mpaka hapa, tumekuja tumekusanyana kutoka vijiji tofauti tofauti, si Soya peke yake. Kwanza kuna wenyeji wetu kutoka Galapu, sehemu za Madege. Mwenyeji kutoka Galapu asimame atoe salamu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka Madege pia atoe salamu. Ya Galapu bado imamu kutoka, imamu wa msikiti mkuu wa Galapu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ustazi Kaifa kutoka Majengo ya Garabu inshallah. Madege, tayib. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunao wazee wetu kutoka Mrijo, ni wilaya ya Chemba pia, lakini kijiji cha Mrijo. Babu yetu huyu ndio mara yake ya kwanza amenipigia simu kwa muda mrefu sana, akaniambia usije ukasahau kuniacha. Inshallah, toa salamu baba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Inshallah. Umeionaje safari yako? Hebu tuambie.
Allahu akbar.
Mwangalie na yule bwana pale.
Safari hii mimi nipa faraja sana. Nilikuwa nikifikiria ni safari nzito, lakini imekuwa ni nyepesi. Mimi shekhe, nafikiri shehe nishaonana naye kwa mara ya mwisho, alikuja Mrijo kwa Mwalimu Kasim. Mimi nikiwa mzee nimewapokea wenyewe hapo. Basi nashukuru kupata nafasi hii. Sikutaraji hii nafasi ni adimu sana. Hii nafasi ni adimu sana kuja kuipata tena. Allahu akbar. Basi inshallah nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Saidi Mnyanya. Mashaallah. Asante.
Tunaye pia mzee wetu mwingine huyu anaingia sasa hivi, hebu usikae. Toa salamu, jitambulishe na umetoka wapi. Mwangalie yule bwana pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajmain, ama ba'd. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani Sungu na mahala nilipotoka ni KK. Nashukuru sana kuwa nasikia tu, lakini Mwenyezi Mungu tumemwomba kwa baraka ya Sheikh wetu aliyofika huko kwetu, basi Mwenyezi Mungu amejalia na sisi tumefika. Mwenyezi Mungu atupe umoja huu na tuwe tunakuja mara kwa mara kupata baraka kwa watu wakubwa. Mwenyezi Mungu ajalie na kila ambacho tulichokuja nacho mazito tulionayo, basi Mwenyezi Mungu atuondolee kwa kupitia baraka zao. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa, jina maarufu ni Mwalimu Mustafa KK. Ndio jina ambalo linajulikana.
KK iko Kondoa hii. Nimependa kuwasimamisha wazee wenye umri mkubwa waliokuja kwa mara ya kwanza kwa makusudi, kwa sababu wasije wakaona kwamba nafasi hizi au kuja huku labda wamekuja kwa ajili. Na tunaye mzee mmoja hapa, mzee wetu maarufu, mzee nani?
Mzee Makombe.
Mzee Makombe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Makombe, natokea kwenye kijiji cha Sambwa. Ninachowahusia tuendelee na ushirikiano huu. Assalamu alaikum.
Hakika tunayo sazi na ustazi wetu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mimi ni kutoka Majengo pale kwa Ustaz Kinoji. Inshallah, jina naitwa Ustadh Kudura Abedi, ambaye ndio imamu wa msikiti wa Riadha pale kwa Sheikh Madaha, ndio tuko na Sheikh Madaha ndio alionikabidhi hiyo kazi ya uimamu pale kwenye msikiti wa Majengo Riadha. Umepewa jina Riadha na wazee wetu au kina Sheikh Muhsin inshallah.
Tuambie wazee wetu jazakumullahu khairan. Hawa ni wazee waliowasilisha msafara, walioungana na msafara huu kwa mara ya kwanza na kuweza kuja kwa kupata, baada ya kupata taarifa nzima, ratiba nzima ya shughuli ambayo tunaifanya huku, wakasema msituache. Na kwa vijana wako wengi sana. Hebu vijana wale waliokuja kwa mara ya kwanza leo wasimame.
Sherifu waone kwa mara ya kwanza, walimu waliokuja kwa mara ya kwanza, haraka haraka. Hawa ni mara ya kwanza kuja hapa katika msafara huu, na tuseme alilahi, tuweni salamu kwa pamoja. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukaeni chini. Nimependa kuwasimamisha hivi kwa maana gani? Ratiba ya safari zetu bila shaka kuanzia mwaka juzi tulianza kwa utaratibu mgumu sana. Utaratibu wenyewe tuliokuwa tumeanza kuja na Noa ya watu 8 kama sikosei. Sasa tulikuwa 8 9. 8 ama 9. Tukaanza kwa utaratibu huo kwa sababu ya kule kupata ratiba nzima ya safari kukusanyana inakuwa ni ngumu. Lakini baada ya mwaka ule, basi mwaka uliofuata tulipata kosta ya watu 28. Miongoni mwao kosta hiyo ilikuja na ustazi tunamuita Al-Arabu sisi. Huyu alikuja, alipokuja kwa siri kubwa aliyokuwa naisema siri ile. Alisema, bwana, mimi nimezunguka mashehe wote huku Tanzania kuwafanyia ziara, lakini mbona roho yangu inaniambia niende Lamu kwa Habib Swaleh, mimi simjui, itabidi niende huko, na nikienda huko inshallah Mungu akipenda mwaka unaofuata niende nikamuone mtume kabisa. Hebu toa salamu. Na kweli mwaka huu ameenda hija, nia yake ilikuja ikatimia. Hebu toa salamu.
Allahu Akbar. Allah.
Ametoka Dar es Salaam, anaishi Dar es Salaam, na akaona tuungane na msafara huu.
Allahu Akbar. Man rama durran lisafinati yarkab wa yaghussa bahrun thumma durran hasala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almalik alallam kathir aljud walfadl walin'am alladhi arsala habibahu Muhammadun khairul anam wa ala alihi wa ashabihi almutamassikina bikitabillah arrajina min Allahi khairan jazaan wa masira. Faya ayuha alikhwatu ala'izza, sina lolote zaidi ya kuwashukuru tu na kufanikiwa kuikamata lulu niliyoifuata. Nimetoka sehemu za mbali, nikalipanda jahazi, nikaenda sehemu yenye maji mengi, nikalipaki jahazi, alafu wayaghussa baharun, kisha nikazama ndani ya maji, thumma durran hasala, humo ndipo nikaikamata lulu, na lulu yenyewe ni hii Alkaaba iliyoko mbele yangu. Alkaaba ukikaa ukawa unaitazama bila kufanya uradi wa aina yoyote unapata thawabu. Na hii lulu iliyoko mbele pia, tukikaa hapa bila kufanya dhikri yoyote, ukawa unamtazama tu, unatibika. Maradhi huwa yanaondoka kwa kumtazama mwanazuoni. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kuja kutibika kwako. Hili la kwanza. La pili, pia inawezekana ikawa sisi ni mara ya kwanza tu tumekuja humu, lakini tunaweza tukawa tumeondoka na elimu kubwa kuliko wale waliokaa nao miaka 10. Na mimi itikadi yangu kubwa, nimekuja kuchukua elimu, kwa sababu ziara ya mwaka jana tulivyokuja, tulienda kumzuru mzee mwenye, tukakaribishwa na mwenyeji wetu pale Said Aidarusi, ili kuonyesha haya maulidi yanasomesha. Basi ninukuu maneno ya Said Aidarusi aliyoyatamka mwaka jana, na haya niliyoyachukua mwaka huu nitayatamka mwakani insha Allah. Said Aidarusi alisema, nyinyi mmetoka Tanzania kwa ajili ya kufata maulidi tu, basi someni maulidi aliyokuja nayo Habib Saleh Jamalul Laili. Akasema, ma jaa Habib Saleh Jamalul Laili illa bishaiaini, hakuja Habib Saleh katika mji huu wa Lamu isipokuja kaja na mambo mawili, kaja na maulidi, akaja na ilmu.
Na yeye maulidi aliyachukulieje? Alichukulia maulidi ni jahazi, akalitenga kule ufukweni, akagonga ngoma zake, akaimba kaswida zake anazozijua. Asema jahazi lile likaanza kusheheni watu, likabeba wazinifu mle, likabeba matari kuswala, likabeba watu wasiojua dini. Jahazi likasheheni, akaliwasha, akawapeleka kwenye ilmu. Kwa hiyo na sisi katika hadhara hii ya maulidi huku, lengo letu kubwa ni kuja kuchukua ilmu. Na mimi kuanzia leo, wewe ni mwalimu wangu mkubwa, na somo langu kubwa nilochukua kutoka kwako ni somo la tarbia. Nimechukua malezi makubwa, nimekuona jinsi unavyojituma, nimekuona jinsi ulivyokuwa na tawadhu na vijana na wageni. Kwa hiyo na mimi nisikuangushe kwa kuwa ni mwanafunzi wako. Naamini kuifanyia kazi elimu yako hii niliyoichukua leo. Kwa haya machache, kwa kuwa elimu hatuna, tunakuomba ututazame kwa jicho la nadhara. Wa ila hahuna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi maneno ni matamu. Na wewe ndio ulikuwa nataka ahitimishe maneno yetu, kwa kuwa tumekuja kwa utaratibu huo wa kumfuata Habib Saleh na kumfuata mzee wetu hapa Said Muhsin. Tuna hakika mambo yetu ni mazuri. Mtu ambaye ana itikadi kwamba hatafanikiwa katika ziara hii, huyo ana mapungufu. Kwa hiyo tuseme inshallah minal faizin, minal faizin, minal faizin. Na tuahidi, kwa sababu mwaka huu tumekuja tena na gari ambayo haikuwa kama Costa mwaka jana. Tumekuja na gari ya watu 40 na tunaahidi inshallah mwakani ziwe hata 2-3 inshallah. Kwa haya machache naomba tuishi. Maneno ni matamu sana ya kuzungumza, lakini kwa kuchunga muda na muda unaenda, tunaomba tuishie hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu yaende vizuri na turudi majumbani kwa salama na amani. Na mzee wetu pia tunakuomba, pale ulipoona watoto wako tumekukosea katika jambo, ndio kawaida ya mtoto. Mtoto anaweza akakuudhi, anaweza kufanya hivi, lakini ndio hivyo, utuvumilie tu. Lakini sisi tuko pamoja na wewe, na Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri na akupe afya na akupe neema na baraka, ili tuweze kushirikiana. Neema tunazozipata sisi nyumbani kule kwa ujio wako na vijana wako hawa, wallahi tukiyazungumza sana tutasema tunajisifu ama tunakusifu sana, lakini Mungu ndo anajua. Mwenyezi Mungu atie kila la kheri, baraka, na Mungu aturudishe kwa amani, na Mungu atupe husnul khatima. Kwa haya machache naomba kuishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimepata nafasi tena kwa mara nyingine. Kuna jambo nimekumbuka maana, kwa hiyo nimeomba na mimi nimekumbuka, naomba nilifikishe. Ni si kawaida kumuona Ustadh Rashid kwamba hayupo kwenye msafara huu, lakini kwa dharura zilizotokea imeshindikana yeye kutokuwahi au kufuatana na msafara huu. Kwa hivyo basi, inshallah taala, mzee wetu, mwalimu wetu, sherifu wetu, kuomba upokee hiyo dharura, na inshallah taala yuko pamoja naye, tuko naye pamoja kiroho, mwili tu ndio umebaki kule. Ye mwenyewe hakupendezewa, lakini yametokea alotokea, ameshindwa kufika. Inshallah taala tukuahidi tena, tumuombe Mwenyezi Mungu, na mwakani tukija tena inshallah taala tukukute na sisi ni wageni wako. Tukifika Amu, makusudio yetu, malengo yetu ni Alhabibu Muhsin kisha na Alhabibu Swaleh. Kwa hiyo tukija sisi Amu tutakuja kwako inshallah taala. Wassalamu alaikum wala afu minkum.
Asante, nimefurahika sana, ingawa mmenipamba zaidi ya namna nilio, Lakini kuna watu wameniudhi, wale walokikilala hapa kawandani hapa walipata faragha na mabanda, ikawa ni mashini za fanya kazi tu. Ila hadrat nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وارزق الكل حلال وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير والوفاء كل شيء. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه لن، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب. إن شاء الله mwakani tutazingia zile mikrofoni toto toto zile za zisizokuwa na waya, wireless.